Bana, siku hiyo hapo ya leo Simba Sport Club walikuwa na mchezo wa kirafiki ambao mchezo basi ulikuwa ukihusisha Simba Sport Club pamoja na klabu kutokea kule Ghana, nizungumzia Asante Kotoko kutokea Ghana, lakini mchezo ulipigwa katika dimba la Al Hilal kule nchini Sudani, ambapo kikosi kilicho kuwa na Salim Israel, Patrick Mwenda, Gadal Michael, Henock Banga, Mohamed Ouattara, Kapama Sako, Akpani Firi Chama ambaye ndo alikuwa kapteni na mchezo pamoja na Okra, huku Sabu akiwa yupo Teru kutokea Simba B, lakini Jameson Okwa, Dijani pamoja na Banda basi kiliweza ku kaa pale uwanjani na kuweza kusababisha mchezo kukamilika full time, Simba Sport Club wakiwa na magoli 4 huku Asante Kotoko basi wakiwa na magoli 2, na Simba katika mchezo huo wa kimataifa wa kirafiki wameondoka na ushindi wa magoli 4-2 kwa siku hii hapa leo, mchezo ambao basi umeweza kuwaalika Simba wakiweza kualikwa kule nchini Sudani na klabu ya Al Hilal wameweza kufanya vizuri sana, ambapo basi mtu ambaye ameweza kulisogelea lango basi sio wengine, ni kuambie tu ni wale wale majembe ambao yanaaminika na Simba kwa hivi sasa, wachezaji ambao huwezi kuona kabisa mchezo unakamilika bila wao kuonekana hawajafunga, sio wengine basi mapema kabisa katika dakika 19 Okra aliweza kutupia goli lake, lakini nikwambie tu kwamba walioanza kutangulia kufunga sio wengine walikuwa ni Asante Kotoko, ambapo ni katika dakika ya 9 mapema kabisa kupitia kwa Mukwala ambaye alifunga goli hilo mapema kabisa, lakini mpaka wanaenda mapumziko Simba walikuwa tayari na magoli 3, ambapo katika dakika 19 aliweza kutupia Okra, lakini dakika 10 tu ndo zilitosha kuweza kusawazisha ubao, lakini dakika ya 26 basi Sako Pape Othman akaweza kusogea na yeye akatupia la kwake, huku kupitia mkwaju wa penalti dakika ya 42 Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka aliweza kufanya half time 3-1, lakini waliporejea tena basi nikwambie Clatous Chota Chama akaweza kutupia goli la 4, Simba akastopu hapo, lakini haikuishia hivyo basi wakaweza kutupia goli la pili. Nazungumzia klabu ya Asante Kotoko na wenyewe wakaweza kufunga goli la pili, na matokeo yanamalizika dakika 90 uwanjani, Simba Sport Club 4 Asante Kotoko 2. Bana, zimebaki mechi zingine za kirafiki ambapo tutashuhudia mechi kubwa za kirafiki. Simba Sport Club kesho kutwa tena atashuka dimbani. Ni kusitu kwamba uendelee kuwa karibu na sisi, nikwambie tu Simba Sport Club bado wana mechi zingine 3 kama sio 2 ambazo wataweza kucheza mechi za kirafiki. Endelea tu karibu na sisi, tutaendelea kupa update zote za michezo hiyo mpaka Septemba 3 ndo watakamilisha ratiba yao ya mechi za kirafiki kule nchini Sudani. Ni Rehema Kavishe wa hapa hapa ndani ya Dream Online TV.